Niliona zimeloana nikawa nimezifua. Kwa hiyo zipo kule nje.
Hayo mamlaka ya kufua boksa zangu tangu lini? Mwenye mamlaka ya kufua boksa zangu ni mke wangu tu peke yake. Tangu nimeanza kukupa nguo zangu, nishawahi kukupa na boksa?
Naomba unisamehe bosi.
Sikiliza. Tena sikilize kwa makini. Nisije nikajirudia tena hili swala. Kwanza ninapokuwa naongea na wewe funika kama mapaja yako. Jua kabisa unaongea na nani. Unafua boksa zangu wewe? Kwa mamlaka gani? Wewe ni nani? Koma wewe. Na kama umekuja kwa nia ya kufanya kazi, fanya kazi. Na kama umekuja kwa ajili ya upuuzi wako unaofanya huu, upuuzi unaofanya huu, wewe kitakulamba wewe. Mimi sitegeki wewe.
Bosi.
Boss kalala kwenye maumivu, moyo wake umechoka, hauamini tena mapenzi. Amefungia roho kwenye chupa kama mwanzo uliojaa machozi. Lakini ndani ya nyumba hii ndogo, Anita anatembea taratibu. Anamwangalia kwa jicho la huruma, anasema huyu mtu anastahili kupendwa tena. Oh. Anamwekea mitego ya upole, sio kumdanganya, sio kumuumiza. Ni mitego kumtuliza moyo, kumtoa kwenye maumivu ya jana. Boss kalala kwenye maumivu, moyo wake umechoka, hauamini tena mapenzi. Amefungia roho kwenye chupa kama mwanzo uliojaa machozi.
Vipi Anita? Mbona mnyonge? Una shida gani?
Wewe acha tu rafiki yangu. Mama yangu anaumwa. Nimeenda kwa bosi kumuomba hela. Amekataa.
We. Moses amesema hana hela?
Mimi sijui, amekataa kunipa hela.
Sio kweli. Au kuna tatizo lolote?
Hapana rafiki yangu, hamna shida yoyote. Labda ni kwa sababu nilienda kwa mpenzi wangu.
Oh. Ukiona limetanda ujue nataka kunyesha. Na kutumia hela kwenye simu yako uweze kumtumia mama.
Kweli?
Na kutumia 600,000.
Itamsaidia. Namba yako si ni ile ile? Aya, sawa.
Asante rafiki yangu, nimeiona.
Umeiona? Ya, sawa. Naomba unitie mimi niweze kuondoka.
Boss kalala kwenye maumivu, moyo wake umechoka, hauamini tena mapenzi. Amefungia roho kwenye chupa kama mwanzo uliojaa.
Karibu.
Asante bwana Moses.
Naona leo kazi ni kwako hujaenda?
Leo nimemwachia mfanyakazi. Anasimamia mambo yote huko. Kwa leo niko free.
Mwenyewe sijatokea kwa sababu kuna mambo mengi ambayo nayaweka sawa. Sijisikii tu vizuri.
Sawa. Ya. Lakini naona pale nimekuja na kitu kimoja tu hapa kwako. Umeona? Naona Anita tangu afike kwenye nyumba imebadilika kabisa. Kumebadilika kabisa, yaani pamekuwa tofauti.
Yaani nilivyomzania ni tofauti kabisa.
Ya, mandhari yako tofauti kabisa. Yaani panazidi kung'aa. Kwa hiyo nimekuja kukuomba kitu kimoja Moses. Nahitaji Anita niweze kumvalisha pete ya uchumba. Naona anafaa kabisa kuwa mke halali. Anafaa kuwa mama wa mji.
Sijakuelewa Frank.
Moses, hapo ni kipi hujaelewa? Yaani inamaanisha Anita awe mke wangu wa ndoa halali.
Labda nikuulize, yeye mwenyewe mmeshazungumza naye?
Kuhusu hilo niachie mimi.
Anita! Anita!
Ndio bosi.
Huyu hapa.
Ya. Habari Anita.
Salama.
Anita, nilikuwa na ombi moja tu kwako, la kukuvalisha pete ya uchumba. Nahitaji nifunge na wewe ndoa, uwe mke wangu halali.
Oya, hebu ngojeni kwanza. Oya. Subirini hapa.
Amefungia roho kwenye chupa kama mwanzo uliojaa machozi. Lakini ndani ya nyumba hii ndogo, Anita anatembea taratibu.
Aya, tokeni kwangu.
Moses.
Tokeni kwangu.
Nini shida?
Frank, nakuomba utoke kwangu. Toka. Nasubiri nini? Frank, toka kwangu.
Haya, nendeni mkaoane huko huko, mkapeane pete huko huko. Kuja kuleta mambo ya kijinga kwangu. Feki. Unaanza kunizoea eh? Feki. Frank unanizoea. Frank unanizoea.
Boss akitoka kazini amechoka, anamkuta Anita. Boss kalala kwenye maumivu, moyo wake umechoka, hauamini tena mapenzi. Amefungia roho kwenye chupa kama mwanzo uliojaa macho.
Sandra, mbona umeniita sehemu kama hii loji? Kuna shida gani? Au ndo umenimisi nini?
Moses, nimeona nikuite sehemu yenye utulivu na mazungumzo na wewe.
Sawa, niko hapa kwa ajili ya kukusikiliza.
Moses, mimi ni mjamzito.
Sandra, nashukuru kwa kuniambia kwamba ni mjamzito. Labda kwa mimi sijui taarifa. Nashukuru kwa taarifa, lakini kwa kuniambia kwamba ni mjamzito. Labda nahitajika kushauri nini au msaada gani unahitaji kutoka kwangu labda?
Moses, unauliza tena juu ya ujauzito na hali ya kuwa wewe ndio baba wa ujauzito?
Sandra, sijakuelewa vizuri, labda rudia, umesemaje hapo? Hivi unajielewa kweli? Nakuuliza, unajielewa wewe? Naomba unisikilize kwa makini. Nitakachokizungumza ukiweke katika akili yako. Si unielewa vizuri? Aliyekwambia nahitaji kuitwa baba kwa muda huu ni nani? Na aliyekwambia nahitaji mtoto ni nani? Na aliyekwambia kwamba mimi nahitaji kuoa ni nani?
Na unaposema kwamba huna haja na ujauzito, kipindi tunafanya haukutegemea kama hichi kitu kitatokea?
Ulikuwa na wanaume wengi, sio kuja kufanya mimi siku mbili tu tayari mimba ni ya kwangu. Labda kwa sababu ya hii biashara ninayoifanya kwa sasa, labda ndio umeona kwamba mimi labda maisha yangu yameshakuwa mazuri, unahitaji unipatie hiyo mimba ili wewe upate unafuu wa maisha yako.
Ha?
Ha, mimi
Wewe msomi sasa. Hujui kama mimba inaingia kwa siku moja au ulihitaji matendo mangapi ili mimba iingie?
Watafute wapumbavu wenzio, wape huo uchafu uliokuwa nao, sio kunipatia mimi Moses. Moses na mipango mingi ambayo nataka kuifanya, sio? Unanielewa vizuri? Na usije ukaniita tena sehemu kama hii unakuja kunieleza upuuzi kama huo. Kuwa na mchana mwema.
Amefungia roho kwenye chupa kama mwanzo uliojaa machozi. Lakini ndani ya nyumba hii ndogo, Anita anatembea taratibu. Anamwangalia kwa jicho la huruma, anasema huyu Anastahili kupendwa tena. Anamwekea mitego ya upole, sio kumdanganya, sio kumuumiza. Ni mitego kumtuliza moyo, kumtoa kwenye maumivu ya Boss kalala kwenye maumivu, moyo wake umechoka, hauamini tena mapenzi. Amefungia roho kwenye chupa kama mwanzo uliojaa machozi. Lakini ndani ya nyumba hii ndogo Anita anatembea taratibu. Anamwangalia kwa jicho la huruma, anasema huyu mtu anastahili kupendwa tena.
Frenki, nakuomba mara moja hapa kwangu. Na shida na wewe hapa kwangu, nakuomba mara moja. Tuachane nayo ndugu yangu, na shida na wewe ya muhimu sana. Haraka basi. Sawa, poa.
Aone bado kuna nafasi kupendwa tena.
Frank, samahani sana kwa kile kilichotokea hapa nyuma. Najua nilikukwaza. Inawezekana ulikuwa hauna kosa lolote. Inawezekana ulikuwa sawa kwa kile ambacho ulikuwa unataka kufanya. Lakini naomba moja kwako. Naomba uniachie Anita. Nimeshindwa kuvumilia. Siku hizi chache Anita yupo kwangu hapa. Mazingira pia yamekuwa mabaya. Pia hata mimi mwenyewe siko sawa. Nimeshindwa kuvumilia. Waswahili walisema mficha malazi maafa umuumbua. Hayo ndio yanataka kunikuta mimi. Naomba sana unisamehe rafiki yangu. Sisi wote ni marafiki. Wanaume tunapokoseana huitana kwa ajili ya kuombana msamaha. Naomba unisamehe.
Moses, sina maswali mengi kwako, ila na swali hili moja tu, moja tu. Naomba uniambie, Anita unampenda kweli?
Frank,
Anita nampenda.
Moses. Nimesikia kila kitu. Umesema hauwezi kuishi bila mimi. Unanipenda?
Ndio. Ndio nakupenda Anita.
Sawa kaka, nimekuelewa. Nitafanya hivyo.
Jitahidi sasa.
Sawa.
Kwa sababu endapo yani ukipata nafasi inabidi uitumie vizuri pasavyo.
Sawa, nimekuelewa.
Sawa. Wewe nenda kajiandae vizuri, pendeze safi nini, sio kwamba nakupigia simu tena kwamba twende tu, bado sijajiweka vizuri, mara sijafanya nini, viatu sijui sijasuka. Hizo habari sizitaki.
Sawa.
Lakini lengo langu sio kazi tu.
Kumbe unamaanisha nini?
Tulia sasa. Unajua bwana, yule rafiki yangu saizi usimwambie habari za wanawake sijui nini mambo hazitaki. Dada, we ni mwanamke sawa. Nataka huyo jamaa ukamteke ukamteke umteke, yani kila sehemu. Wewe ni mwanamke, wewe onyesha manjonjo yako nini, aregee. Anita, wewe ni mwanamke mrembo, Wewe ni mwanamke mzuri, yani kafanya njia yoyote ile jamaa umteke akili sawa. Mimi nataka ule mjengo kaumiliki. Mimi nataka uwe Anita Anita kweli. Shauri yako. Ada, ulikuwa unatafuta nafasi. Ulikuwa unalia lia sijui hela, sijui nini, kalenda kalu maisha magumu. Sasa nafasi ndio hii hapo, naomba uitumie vizuri. Hakuna ndugu yangu mkate mgumu mbele ya chai. Acha ushamba dadangu. Mambo ya kulialia tena sijui hela, maisha magumu haya yameisha. Tumia nafasi hii.
Sawa, nimekuelewa kaka. Nitafanya hivyo, ngoja nikajiandae.
Na mimi ndo nategemea. Leo nakusindikiza.
Kweli?
Ya, ngoja nichukue viatu tuende.
Sawa. Kwamba umekupita wapi hapo?
Boss kalala kwenye maumivu, moyo wake umechoka, hauamini tena mapenzi.
Amefungia roho kwenye chupa kama mwanzo uliojaa machozi. Boss kalala kwenye maumivu, moyo wake umechoka, hauamini tena mapenzi. Amefungia roho kwenye chupa kama mwanzo uliojaa machozi. Lakini ndani ya nyumba hii ndogo, Anita anatembea taratibu. Anamwangalia